Kijana Suleiman Dawood ambaye alifariki kwenye meli ya Titan alichukua mcheraba wake wa Rubik Cube kwa sababu alitaka kuvunja rekodi ya dunia, mama yake ameambia moja ya shirika la habari. Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 19 aliwasilisha maombi kwenye rekodi za dunia za Guinness na baba yake Shahzada ambaye pia alifariki alikuwa amebeba kamera ili kupiga picha hiyo ya kihistoria. Christine Dawood na binti yake walikuwa kwenye boti ya Polar Prince, chombo cha usaidizi cha nyambizi ya Titan, wakati habari ilipokuja kwamba mawasiliano na Titan yalikuwa yamepotea. "Sikuelewa wakati huo maana yake na kisha nikashuka kutoka hapo," alisema. Katika mahojiano yake ya kwanza, Bi Dawood alisema kuwa amepanga kwenda na mumewe kutazama ajali ya Titan, lakini safari hiyo ilikatishwa kwa sababu ya janga la COVID. "Kisha nirudi nyuma na kuwapa nafasi ya kwenda na Suleiman kwa sababu alitaka sana kwenda," alisema. Pamoja na Suleiman na baba yake Shahzada Dawood, watu wengine watatu walikufa ndani ya nyambizi hiyo. Stockton Rush, mkurugenzi mtendaji wa OceanGate mwenye umri wa miaka 61 ambaye alikuwa akimiliki Titan, mfanyabiashara wa Uingereza Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58 na Paul Henri Nargeolet mwenye umri wa miaka 77, mpiga mbizi wa zamani na wa wanamaji wa Ufaransa na mpelelezi mashuhuri. Na hii ni Nia Media, tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.